Bi mdogo, kama swala ni subira, subira hebu kuwa nayo wewe. Wewe ndo unatakiwa uwe na subira tena za engo zote, kwa sababu mume mwenye mke wewe ndo umemtaka. Huyo mwenzio yeye alimtaka mume asiyekuwa na mke. Sasa kwa nini unamlazimisha awe na subira? Alafu wewe unamshauri subira, wewe ndo ulomuoa. Mwenyewe alomuoa anamwambia mke wangu stahimili, mke wangu stahimili, lakini wewe umeng'ang'ana, mwanamke hana subira, mwanamke hana subira. Wewe subira, wewe ndo ulomuoa. Subira kuwa nayo wewe, ambaye wewe kwa makusudi umemtaka mume ambaye ana mke tayari. Wewe ndio unatakiwa uwe na subira. Huyo mwenzio mwache akubaruze. Siku akichoka atapumzika. Yaani wewe kubaruzwa ni lazima. Akichoka mwenye mume wake atakuacha. Sio kama unanielewa? Maana mnaolewa makusudi na mume mwenye mke, ukifika shoga yangu unaanza kupanga masharti. Mwanamke kuwa na subira. Kuolewa tumeolewa. Umeolewa wewe ndio uliotaka mume mwenye mke. Mwenzio hakutaka mume mwenye mke, ndio maana akatafuta mume pekee. Sasa wewe unaenda kujibadikiza. Kuwa na subira wewe. Kuwa na subira bi mdogo, usitake mwenzio awe na subira. Yeye angeitaka subira naye angetafuta mume ambaye ana mke tayari. Hajamtaka huyo, kamtaka huyo ili mradi akae enjoy. Sasa umekuja usimlazimishe. Yeye mwache aongee na mumewe. Wewe unaona mwanamke ana subira, sijui nini nini subira. So, wewe vipi bwana? Wewe vipi? Wewe ndio unataka kwenda kujibadikiza, kwa hiyo subira kuwa nayo wewe.